Kitu ambacho wenzetu kwenye redio wasichokijua ni kwamba sasa hivi wana matangazo mengi sana, na ukiangalia matangazo haya ni kwa sababu ya uwepo wa hizi clubs kubwa mbili ndizo zinazofanya watu wasikilize vipindi vya michezo vya asubuhi. Lakini kama mna mtangazaji au mchambuzi ambaye every day ni negative kuhusu timu fulani, mnapunguza idadi ya wasikilizaji, na kitu kibaya sana hiki. Na mimi nimesema kwa muda zaidi ya mwaka na complain, hamkioni, lakini sasa hivi athari yake ni mbaya kuliko wasikilizaji wanasema. Ukisoma comments wasema nani anasikiza sasa hivi FM bila kwa sababu ya muhuni mmoja tumemfuga hapa, anawaharibia reputation yenu, anatengenezea. Kwani mbona wao, kwani kina Maestro wanatusifia kila siku? Kuna siku watuponda Shaffih Dauda, mbona kuna wakati anatuponda? Lakini haiwezekani wewe kila kitu cha Yanga ni negative, kila kitu, kuanzia wachezaji, makocha, viongozi, siasa zao. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi kusema kweli, yaani kesho mwisho Jumatatu tu asubuhi mimi nawaka na barua, wallahi siwezi kukubali. Basi na huyu tuachane tu sisi na FM basi. Sasa kwa nini tuendelee kuwa nao kama unamfuga mtu ambaye kila siku anaitokana Yanga, kila siku anaiponda Yanga? Mimi nitakubali vipi mimi kama msemaji wa klabu?
Na hili ni jambo ambalo kabla hata ya kumzungumzia mwenzetu, mimi binafsi liliwahi kunitokea.
Mm.
Nakumbuka mwaka jana kabla ya mechi ya Simba na Kaizer Chiefs, maoni yangu tu nimesema mimi naamini timu yangu Simba itafungwa.
Mm. Ndio.
Na nilikaa na Maziku hapa usiku kwenye Empire Super Sub, nilimtajia mpaka wafungaji.
Mm. Mhm.
Nikamwambia Mulo Mwandau Mathoho amefunga mabao 4 ya kichwa, atafunga kesho. Nikamwambia habari ya Nukovic na nikamwambia habari ya Castro.
Mm.
Ndio hao waliofunga.
Mm.
Sawa, ile siku kile kipindi pale niliyakoga sana. Lakini baada ya mechi ilivyokuja vitu vilionekana.
Mm.
Wakati nasema kwamba Simba atafungwa na Kaizer Chiefs, sikuwa naichukia Simba, sikuwa nawachukia wachezaji pale.
Kwa sababu ni mpenzi wa Simba. Mm. Mm.
Sawa, by the way ile ni timu yangu ambayo mimi naipenda, sijui kwa nini naipenda, imetokea tu.
Mm.
Lakini haimaanishi kwamba mimi nikiipenda timu siwezi kuzungumza ukweli kwamba bwana maoni yangu ni haya.
Mm.
Sawa. Fast forward kwa hili tukio ambalo limetokea. Kuna clip imewekwa hapo. Mwenzetu alikuwa anatoa maoni tu. Hakuna sehemu yoyote alikosema kwamba huyo mtu anayekwenda kugombea uchaguzi hafai. Hakuna mahali kokote alikosema kwamba katiba imevunjwa.
Mm.
Hakuna mahali kokote alikosema sheria imevunjwa. Hakuna mahali kokote aliko incite watu kuwachochea kwamba jamani msikubali, huyu ni mtu wa mchongo tu anakuja kuwavuruga. Hakuna chochote katika hivyo alivyozungumza.
Mm.
Pascal Jeff, ngoja mimi nikusaidie kitu.
Sawa.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Huyu jamaa
Mm.
anatumia nguvu kubwa sana. Anatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu.
Yao yao. Mm.
Yaani ili watu wamwamini kama yeye ni Yanga.
Mhm. Wenye Yanga yao wanazungumza sasa. Twende kazi mzee wangu, mzee wa Jambia.
Sio unaelewa?
Nakuelewa.
Yani hii vita unaona anaanzisha na watu ambao wanatoa maoni yao
Mm.
ya kuona kuna jambo fulani Yanga halijaenda vizuri, kuna kitu fulani hakijaenda vizuri, watu wakizungumza.
Mm.
Unajua mashabiki wetu walivyo, once ukizungumza kitu ambacho wao hawapendi kukisikia, inawezekana ikawa ni kweli, lakini wao hawapendi kukisikia, wanapenda kusikia vitu vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu anaenda upande wa pili wa kutaka kama ni mtu ambaye anataka kuwapa faraja mashabiki, umeelewa, kwa kuwataki watu wengine, umeelewa?
Mm.
Hii ni njia yake ya kutaka kuwaaminisha watu kwamba yeye ni Yanga kindakindaki. Anatumia nguvu nyingi sana, umeelewa?
Mm. Nakuelewa.
Lakini ukisikiliza watu ambao wanatoa maoni, wala huoni kama kuna shida, umeelewa?
Mm.
Ni maoni ya kawaida ambayo mtu mwingine yote angeweza kuyatoa. Na ukienda into details, ukienda ndani kabisa kwenye hayo yanayozungumzwa, unaenda kukutana na ukweli. Umeelewa?
Mm.
Sasa haya ya kuja unakwenda mitandaoni, unaandika barua ndefu, unataka watu wafukuzwe kazi, hii ni roho mbaya. Umeelewa?
Mm.
Hii ni roho mbaya. Na essence hiki anachokifanya, anataka tu kuaminisha watu kama yeye ni Yanga sana.
Mm.
Yeye ni Yanga kindakindaki. Umeelewa? Lakini Yanga wenyewe hasa ambao Yanga kindakindaki wapo na wanamsikia kila siku Jemedari anatoa maoni.
Mm.
Umeelewa? Na wengine sometimes akitoa maoni wanamsifia, wanaambia kaka, hicho ulichokizungumza hicho ni kweli. Umeelewa?
Mm.
Hao ni Yanga kindakindaki.
Mm.
So huyu ambaye anajivika ukoka, umeelewa?
Mm.
Anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kama kama yeye ni Yanga. In reality tunajua kwamba yeye sio Yanga. Yeye ni Simba. Do you understand?
Hebu rudia hapo kama sija bold.
In reality, yeye anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kama
Kwa hiyo Jeff, kumbe Simba mwenzao hutuambii. Yaani sijapenda.
sio, unaelewa?
Yaani mwanachama mwenzake hutuambii. Yaani umekaa kimya Jeff.
Mi sio mwanachama, mi ni shabiki.
Sio, unaelewa?
Ah, wewe ni shabiki tu.
Mi shabiki.
Okay.
Kuwa mwanachama bado kadi sijaenda kuchukua.
Okay, shabiki mwenzio basi. Okay.
Kwa hiyo uhalisia ndo huo.
Sawa sawa. Ila si ndo mara ya kwanza amepata nani kadi ya wanachama jamani. Anasema hajawahi kuwa na kadi ya wanachama. Sasa atakuwaje shabiki? Au inawezekana shabiki tu lakini sio mwanachama. Si ndio?
Kwani uko Yanga, uko Simba kwa hakuwahi kuwa na kadi?
Hajawahi, anasema ushe kuiona wapi?
Ah.
Alisema mwenyewe kwamba hakuwa na kadi.
Anasema mara ya kwanza kabisa ndo amepata nani kadi juzi.
Na umemwamini?
Yes, lakini Tunu mwisho wa siku.
Sasa si mtu ndo amesema hivyo mwenyewe.
Na umemwamini?
Mwisho wa siku turudi unajua
Mimi ni nani?
Ah.
kuna vitu vikubwa vimezungumzwa hapo kwenye hiyo clip kwamba kuna taasisi zimetajwa.
Mtu anayezungumziwa hapa ni Jemedari Said, mwana wa Kazumari, mwamba wa Kusini. Twende kazi mzee wangu.
Kwenye nini sasa?
Kwa nini mimi mwenyewe sijui, but why? Yani why?
Nini?
Inakuwaje Jemedari?
Kwenye jambo gani?
Yani hii inakuwaje? Mara
Vivi tu, vivi tu.
nimeona barua nini kitabu kinaitwaje?
Barua mine.
Barua ndefu kama hii.
Barua ndefu kama hii.
Barua ndefu kama hii ya Mariam Ba.
So long. Mariam Ba.
Mariam Ba, eh? All right.
Msenegali alizaliwa 1929 mwezi Aprili tarehe 17, akafa tarehe 17 Agosti mwaka 1981 akiwa na miaka 52.
Kwa nini yani, kwa nini hivi kila siku?
Alikuwa ni mwanaharakati na mwandishi, mwanaharakati wa mambo ya wanawake na mwandishi mzuri tu.
Kwa nini?
Katika vitabu vyake viwili vilitafsiriwa kwenye lugha tofauti tofauti nyingi. Hiki kimoja ndio kinaitwa Barua Ndefu Kama Hii.
Sawa. Tuambie. Inakuwaje?
Kuhusu nini sasa?
Kuhusu nini umesikia hapa amezungumzwa? Nani anayeongelewa kama si wewe Jemedari?
Wacha zuga, wacha checheto ze.
Hakuna hoja. Hakuna hoja. Mimi kwangu sina cha kujibu kwa sababu sioni hoja yoyote. Yaani kinachozungumzwa ni nini? Kwa sababu taratibu ziko wazi tu. Kama kuna watu wanahisi kuonewa, kwa taratibu na zipo, kuna taasisi zinazosimamia hayo mambo. Kwa hiyo mi kwangu naona sina cha kujibu. Kweli nazungumzwa mimi. Hata mtoto mdogo, hata angeletwa mwanangu hapa Obasam angesema hapa anayezungumzwa ni babangu Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa.
Yes, akiulizwa hapa nani anazungumzwa, yeah, anajua moja kwa moja ni nani. Kabisa.
Lakini mimi mwenyewe ukiniuliza kama Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa Sudi, lakini sina cha kujibu kwenye jambo hilo.
Kwenye jambo
Naona nadhani wadogo zangu hapa wamezungumza vizuri tu.
wapo, yes, wamezungumza vitu vingi na
Yani sioni kitu chochote cha kusema mimi. Kwa sababu yani nasema nini?
sawa. Basi waachie wadogo zako wa
Kama mtu ana wish labda nifukuzwe au nifanye nini, haiwezi.
Na Oruma ameliongea vizuri sana.
Sio sehemu yangu ya kwanza kufanya kazi hapa, na wala mimi sitokufa.
Yep.
Inawezekana Mwenyezi Mungu hajanipangia nife nikiwa hapa. Sio?
Sawa. Jeff, leo umezungumza kuhusiana na taasisi mbili. Unajua inawezekana Jeff, mimi na wewe tuna ugomvi.
Yes.
Inawezekana hatuelewani kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Lakini inapokuja sasa unaanza kuzungumza vitu za taasisi.
Yeah.
Yani kuna picha gani hapo ambayo imekuja kwako kwa haraka?
No, unajua Tunu, mimi hapa kama Jeff mwana wa the late Lea Mgonja, mtu yote anayenijua mimi ananijua mimi ni sipendi ugomvi, sipendi kugombana na watu to the extent kwamba hata baadhi ya watu ambao mimi nimewahi kugombana nao mara nyingi utakuta mimi ndio nakwenda kusika amani.
Yep.
Sasa of course taasisi kama klabu kubwa ambayo inaelekea kutoa ubingwa, kutajwa yani mtu kuitaja taasisi in bad relations na taasisi nyingine kama chombo cha habari sio kitu kizuri, kwa sababu sisi ni watu ambao tunategemeana, na ukiangalia hiki ni chombo cha habari, sio chombo cha habari specific cha michezo, ni chombo cha habari ambacho kina serve a wide audience. Kuna watu ambao hata hawajui hizo habari za mpira zenyewe wanakisikiliza hicho chombo cha habari. Mimi bibi yangu ananisikiliza hapa sasa hivi, hajui hata huo mpira wenyewe. Kwa hivyo mwisho wa siku tusifikie huko, yani tusitumie influence, nguvu, maarufu, majina tulionayo, kwa sababu at the end of the day wote katika hii tasnia tunahitajiana na hakuna anayefaidika kwa downfall ya mwingine.
Tunarudi.